Jabirax, somebody Jabirax, nadhani kwenye screen hapo nimeweka, nime screenshot comment yake, ndio aliyoniamsha na jina na uwezo wa silaha mpya ya Urusi. Shukrani rafiki yangu. Unajua vitu vingine nyie wenyewe ndo mnanipa, sio kwamba mimi natunga jamani. Sometimes mwingine wananiambia unatunga tunga vya habari vyako, vitu vingine mnanipa nyie, baadaye naingia chimbo na viverify kama ni vya kweli. Jabirax, somebody Jabirax, areo, shukrani sana ndugu yangu. Ni kweli kabisa sifa zote ulizozitoa, na kizuri hizi sifa zimetolewa na watu wa magharibi. Putin yeye katoa jina tu na zile sifa nyingine alizozitoa, na watu wa magharibi wameconfirm ni kweli uwezo wa silaha yake mpya aliyoijaribu uko hivyo. Na ili kuthibitisha kweli hii ni serious case, Jumanne ya wiki hii NATO wana kikao Brussels, Ubelgiji. Mwanaume amejibu, watu wanaenda kwenye kikao. Nani mwoga hapo? We shabiki lialia wa magharibi. Magharibi is disintegrating with uncontrolled speed. Niamini ninachokuambia, magharibi wanapoteana vibaya mno. Sasa tuingie kwenye hii sifa na uwezo. Sifa bana, mimi zinanitisha kwa sababu vitu vingine mimi najaribu kuviingiza kwenye kichwa changu, mimi nashindwa. Jina ndio hilo hapo kama unavyoliona, Oreshnik. Hayo ni majina ya Kirusi hayo, ndio maana nashindwa hata kutamka. Oreshnik ndio jina la silaha mpya iliyojaribiwa na ni intermediate ballistic missile. Kwa nini wamesema ni intermediate? Maana hii sio full ICBM, kwa sababu kama ingekuwa ICBM kama alivyosema Zelensky ilikuwa ni vita ya tatu. Kwa sababu kwa nini utumie ICBM? Yaani kutumia ICBM sio kumpiga Zelensky, kutumia ICBM ni kuipiga Marekani nzima na Ulaya nzima na the rest of the world. Japokuwa hii intermediate inafika Marekani, Wamarekani wenyewe wamesema inafika Marekani, ila inaishia coast huku pembeni pembeni, haifiki katikati. Maanake nini? Haiwezi kufika Ikulu na Pentagon. You see, unaona Putin alivyowachezesha akili. Maana wakipiga mahesabu hii silaha itafika tu coast of the America wanavyodai wenyewe. Kwa hiyo itaishia baharini, haiwezi kufika katikati mwa nchi. Ndio maana nawaambiaga watu siku zote mji mkuu wa nchi lazima uwe katikati ya nchi, ndio sehemu salama zaidi. So hii ni intermediate. Speed yake ndio ile ile Putin alisema Mach 10, 2.5 au mpaka 3 kilomita kwa sekunde. Manake hakuna any sophisticated air defense ya kuzuia hii kitu. Sasa hapa ndo pamenitisha zaidi. Warhead 3 mpaka 6. Sasa hapa watu wa magharibi wamesemaje wenyewe? Ina uwezo wa kubeba multiple, wenyewe wamesema ina uwezo wa kubeba multiple payload system. Maana yake nini? Nisikilize kwa makini sasa watu wa magharibi walivyosema. Huyu bwana Oreshnik akipanda juu anapanda amebeba vichwa sita. Wakati anashuka sasa kwenda kwenye target husika, anaachia vile vichwa katika pande tofauti, different direction with different speed. Maana yake nini? Huyu bwana Oreshnik wakati anashuka sasa ana uwezo wa kuachia vichwa vikaenda labda Ulaya na vichwa vingine vikaenda Marekani. Kwa mfano, mchambuzi mmoja, profesa wa chuo kimoja cha Marekani amesemaje? Alivyojaribiwa juzi, alivyonyanyuka, alinyanyuka na vichwa sita, alafu wakavielekeza vile vichwa vyote sita viende sehemu moja, yani Dnipro, vyote sita. Ndugu, hii silaha inanikumbusha wakati tunasoma kitabu cha Ufunuo ile kwenye Biblia, kitabu cha Ufunuo kule mwisho kule, kitabu cha ajabu sana kile. Unasikia joka lenye vichwa saba. Nadhani watu waliosoma Biblia wanasikiaga hilo neno. Sometimes unajiuliza joka linakuwaje na vichwa saba? Sasa haya ndo mambo kibinadamu tunaonyeshwa sasa. Kombora limebeba vine sita, alafu inaviachilia vile vichwa sita in different direction. Ndugu, hii ni maajabu. Siwezi kusema sasa niongee nini. Bahati nzuri hizi habari nimezipata kwa watu wa magharibi wenyewe wanavyoisifia hii silaha. Uongo niliouokota kwenye vyombo vya habari vya magharibi ni kwamba eti Marekani alikuwa na taarifa ya silaha hii. Eti inakuingia akilini kweli? Kumpiga Putin hamumtaarifu, ila Putin kuwapiga nyie hawataarifu. Does it make sense? Kwa sababu sio kweli yale makombora mawili, makombora ya aina mbili, yani Storm Shadow na ATACMS yalirushwa na wananchi na wanajeshi wa Zelensky, yani wa Ukraine. No, Putin anajua kabisa mabomu yanayotoka magharibi haya sophisticated kama long range wanao operate ni watu wa magharibi. Putin anajua very well. Kwa hiyo operator wa haya makombora mapya long range lazima ni watu wa magharibi.
So uniambie eti nyie mnampiga Putin hamumpi taarifa, alafu Putin kuwapiga nyie awape taarifa? Does it make sense? Msitudanganye kiivo ndugu zangu nyie wa magharibi. Yaani magharibi ni kama yani nampendaga sana Douglas McGregor kwamba ana msemo wake anasema empire inayoanguka inakuwa yani mpaka inajidanganyaga yenyewe. Huyu ni Douglas McGregor, alikuwa ni mshauri wa rais, mshauri wa Trump kipindi akiwa madarakani. Ni mzee mwenye heshima sana. Kwa hiyo uongo mwingine hau make sense. Alafu kingine wachambuzi wamekuja nacho juu ni kwamba kwa nini Zelensky huwa akipigwa katika hali ambayo inatisha, huwa naye anapenda kukuza mambo kwa wale wanaomsaidia in such a way ili waingilie kati kijeshi. Nimekupa ule mfano kwamba alivyopiga kombora Poland akaua watu wawili, akawapigia simu ndugu zake eti NATO waje wamsaidie, ikashindikana. Na hii ya juzi akasema nimepigwa na ICBM. ICBM ni kombora la vita ya tatu ya dunia. Yaani ICBM ikiamka kila mtu duniani anaamsha ya kwake. Yaani Putin akiwasha ICBM, Marekani atawasha ICBM, Korea Kaskazini atawasha ICBM, China atawasha ICBM, India atawasha ICBM. Dunia nzima inakuwa ni moto. Sasa why huyu bwana anapenda kukuza mambo? Kuna wachambuzi wengine wamesema huyu anatumia kigezo hicho ili apewe hela zaidi au apewe silaha zaidi, ila wengine wanasema huyu bwana alidanganywa kuanzia siku ya kwanza kama mtoto mdogo. Kivipi? Huyu bwana alikuwa ameshaingia mkataba wa kusitisha ugomvi na Putin ile siku ya kwanza tu alivyo be terrorized pale kwenye mji wake Kiev. Wakaitwa Istanbul, watu wanajua kabisa mkataba wa Istanbul, wakaenda wakaelewana. Amerudi nyumbani akakutana na Boris Johnson, Boris Johnson akamdanganya. So watu wanaunganisha dot. Huyu aliambiwa kwamba programu yetu sisi ni kumpiga Mr. Putin. Kwa hiyo wewe nenda mbele, chokoza, sisi tunakuja nyuma. Kwa hiyo akili yake huyu bwana kila siku ni kwamba eti NATO wataingilia. Kakudanganya nani? Kwa watu wanadai kilichojaa kwenye kichwa cha Zelensky ni kwamba kuna siku NATO itaingilia ugomvi wa Urusi. Kudanganya. Na nikukumbushe ndugu, wakati Putin anaitangazia dunia kwamba anaingia kumpiga Ukraine, maneno yapo kaitafute. Alisema anakwenda kudemilitarize Ukraine. Mwenye kutaka kuingilia ugomvi huu atafanya jambo ambalo dunia haijawahi kushuhudia. Kaitafuta hiyo sentensi, ipo mitandaoni imejaa tele, kwa sababu mnasemaga mimi nadanganya. Atakayeingilia huu ugomvi nitafanya jambo dunia halijawahi kushuhudia. Ndio kama anaachia haya kombora lenye vichwa sita, vichwa sita navyo vina vichwa vyake, yani kombora lina vichwa sita, hivyo vichwa vyenyewe vinavyo vina spidi zake kama umeenda. Hayo sio maajabu. Sasa watu wanaenda kukaa kikao kuidiscuss hii silaha. Unajua matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni all member NATO watatishwa waongeze pesa kupeleka Marekani, kwa sababu kila mwanachama wa NATO anatoa 2% ya mapato yake ya nchi anapeleka Marekani, yanaitwa NATO defensive budget. Alafu naniambia Ulaya itaendelea. Tumsubiri Mungu atupe uhai, tutashuhudia hii NATO inavyoendelea. Penda kusikiliza wachambuzi wa magharibi wenyewe wanavyosema hii NATO inakuelekea. Usipende kunisikiliza mimi tu, jaribu kuchannel na kwingine uje uni challenge kama bwana Jabirax hapa alionipa jibu la ukweli, na mimi nimekuja kuconfirm. Sipende kuamini kila ninachokuambia, na wewe uingie chimbo uje uni contradict hapa, sababu lengo langu ni tuwe tunahabarishana ukweli. Tumedanganywa sana na vyombo vya magharibi jamani. Hizi platform light Marekani angejua zingekuja kumvua nguo hivi, asingeruhusu hizi platform ziwepo. Na there is no reverse gear of this platform. Mimi naweza nikakwambia moja ya sababu ambayo imekuja kupoteza nguvu ya Marekani ni hizi platform tunazozitumia, kwa sababu njia namba moja ya kucontrol binadamu ni kucontrol kile wanachokisikia. Right now America cannot control what people can hear kwa sababu ya hizi platform. Adui mkubwa wa Marekani katika kutoa ukweli ni watoto wake mwenyewe, akina Jackson Hinkle, akina Jimmy Dore, akina Scott Ritter, Douglas McGregor. Hao watu nakutajia, kawatafute usikilize wanachokuambia kuhusu Marekani. Mrejesho ndio huo, jina limepatikana, sifa na uwezo umezipata.